Tunafahamu kuna mifumo mitatu, lakini kwa leo nitaelezea mmoja na siku nyingine nitaendelea kadri ya Mungu anavyotujalia uhai. Kuna njia ya huria, nusu huria na njia ya kufungia. Na maana kuna kwa Kiingereza tunaita intensive, semi-intensive na extensive. Na leo nitaelezea njia ya huria au extensive. Hii ni njia ambayo inaruhusu au mfugaji anafuga kuku wake kwa kuwaruhusu wao kwenda kujitafutia nje chakula na wanarudi wakati wa usiku, wakati wa kulala. Ina maana extensive ni njia ambayo inaruhusu mfugaji kuachia kuku zake ili asubuhi anawafungulia, then wanaenda kutafuta chakula, na ikifika muda wa jioni kuku wanarudi, wanarejea bandani. Hii ni njia ambayo watu wengi wanaitumia sana, hasa watu ambao wanafuga kuku sio kwa lengo la kibiashara. Lakini nitapenda kuelezea faida na hasara za hizi njia pia, na ni mtu gani hasa anapasa atumie njia hii. Kwanza ni muhimu sana kutambua una lengo gani katika kufuga. Kwa hiyo unapotaka kutumia nusu huria, I mean huria au extensive, hii ni njia ambayo hasa inatumika na inafaa sana kwa watu ambao wanafuga kuku kwa njia ambayo sio ya kibiashara, ambao wanafuga kuku either kwa matumizi ya nyumbani madogo madogo, na kuku mtu ambao anafuga kuku wasio idadi nyingi, mtu anafuga kuku wawili, kuku watatu, kuku wanne hadi tano, anaweza akawaruhusu kuku hao wakawa wanatoka nje. Ina maana kuku hatakuwa anamchukulia muda mwingi, kwa hiyo anaweza akawaruhusu. Faida zake, kwanza faida zake, haina usumbufu kwa mfugaji. Ina maana asubuhi ni kufungua na jioni kufungia. Faida ya pili pia sio gharama, ina maana mfugaji hatumii gharama nyingi katika kuwalisha kuku wake. Ina maana yeye anakuwa hatumii gharama yoyote katika kuwalisha. Faida ya tatu, haimuumizi sana kichwa mfugaji. Ina maana kuku anapoachiliwa asubuhi ile haimuumizi kuku kuwaza mfugaji kwamba kuku anahitaji kunywa sasa hivi, kuku anahitaji kula sasa hivi. Kwa hiyo hizo ndo faida za huria, faida za kufuga kuku kwa njia ya huria. Lakini pia kuna disadvantage au hasara za kufuga kuku kwa njia ya huria. Hasara ya kwanza, uwezekano mkubwa wa kupata magonjwa. Unapotumia hii njia kuna uwezekano mkubwa sana wa kuku kupata magonjwa. Pia faida ya hasara ya pili, uangalizi wa kuku ni mdogo, ina maana usalama wa kuku ni mdogo. Kwa njia hii ina maana usalama wa kuku wako unakuwa katika usalama mdogo sana, kwa sababu hawana uangalizi wa kutosha. Ina maana wameenda kule, wamerudi bila kuwa na uangalizi wowote, kwa hiyo kuku anaweza kupata lolote kule. Hizo ni faida na hasara za kufuga kuku kwa njia ya huria, na ninapenda kumshauri mtu ambaye anafuga kuku kwa lengo la kibiashara, hii sio njia nzuri sana wa kutumia kufuga kuku wako kama una lengo la kufuga kuku kwa njia ya kibiashara. Ina maana kama una lengo la kufuga kuku kwa njia ya biashara, ni afadhali utumie njia zingine, lakini sio njia ya huria. Hii ni maalum sana kwa watu ambao wanafuga kuku wachache na kuku ambao sio kwa lengo la kibiashara. Nashukuru mpaka hapo mpenzi mtazamaji, natumaini utakuwa umenielewa na umepata kitu. Asante, usisite kuwa nami.